Hello, hi, mambo vipi?
Poa.
Ni Nzula na Hukumu, tunakupigia kutoka Radio Maisha.
Yes.
Ulikuwa umetutumia SMS kwa Sizikwi Nayo.
Yeah.
Umesema kwamba uko na jambo ambalo ungependa lisikike siku ya leo ndani ya Sizikwi Nayo, sio?
Kabisa.
Hebu changamka mwanzo mami, mbona una sound kama mtu ambaye ako na unyonge unyonge jamani? Siku yako mwanzo imekuwa vipi?
Sasa
Yeah.
ningebana jina kidogo.
Bana jina, Unakotoka unabana, uliko unabana, muhusika unabana, yaani hamna jina lolote la mtu ambalo unalitaja.
Bana jina lako.
Endelea mami.
Sawa, sasa mimi naitwa Christine.
Ulikuwa unabana jina jamani eh?
Ama umefeki?
Eh,
Tuendelee na story mami.
Kitu ilifanya nifiche mume wangu ni kwamba venye alinisaliti, nikakuja huku Nairobi, nikaanza kuhustle mdogo mdogo.
Kwanza turudi nyuma kidogo. Hii story umeirusha mbele sana. Wewe umeolewa?
Ya, nimeolewa.
Uko kwenye ndoa ya miaka mingapi? Pole pole tu mama, usiwe na haraka eh?
Niko kwa ndoa sahii, ingekuwa miaka 5, lakini tuseme tu ni kama 3 years.
Au tuseme ni 3 years. Kwa nini ni miaka 5 lakini tuseme ni 3 years?
Hapa katikati kumetokea nini?
Nilikuja nika drop out of school, nikakuja kuolewa, nikapata mtoto 2017. Alafu then nikakuja nikatolewa kwa ndoa na wazazi wangu, nikarudishwa nyumbani. Sasa ikawa mama mkwe wa kijana akasema nirudishe mtoto, nikarudisha. Mtoto akaanza kuwa mgonjwa na sasa ilikuwa tu confusion. Mtoto akakuja akaaga kama ako na 3 years.
Oh, mtoto alikuja akaaga wakati ako na miaka 3.
Eh,
Pole sana.
Sasa kufikia hapo ndio nikakuja Nairobi nikaanza kufanya kazi.
Kazi ya nyumba labda?
Eh,
Okay.
sasa imekuwa last year. Sasa ndio tulikuwa nilirudi kwangu ilikuwa mwaka wa 2023 August.
Ukisema kwako umerudi kwa yule mwanaume ambapo alikuoa na wazazi wakakutoa kwake.
Eh,
Yule mwanaume ambaye alikuoa ukiwa bado uko under age, yule wazazi wakakutoa ukarudi kwake. Sasa unasema sasa hivi umerudi kwake sasa.
Eh,
Ehe, 2023 ukarudi kwake.
Sasa akaniambia unajua wakati yenye nilikuwa nimetoka kwao alikuwa anafanya kazi Uganda. Sasa akakuja akapata mke Mganda hivi na then wakakuja akaoana for 3 years kama bado mimi niko home.
Wakati ulitoka ukarudi nyumbani, wazazi wako wakakurudisha nyumbani, yeye naye alipata mke Mganda akaoa.
Ali move on.
Eh,
So uliporudi ukapata mume wako ako na bibi mwingine.
Eh,
So wewe unarudi kama mke wa pili.
Sasa ikabidi nitoe fujo, wazazi wake wakasema nikubali tu tukue wawili, mi nikasema haiwezekani.
Ukakataa kuwa mke wa pili.
Eh, sasa last year ndio walikuja kukuwa na matanga, ndio sasa akakalishwa meeting, akasema yeye ameoa tu bibi wawili, ako na bibi wawili. Mi nikasema ni sawa, lakini hapo hapo ni nayo ninaumia roho yangu, siwezi kubali.
So yeye alikuwa willing kukuchukua kama mke wa pili, lakini wewe hukutaka.
Eh, ndio nikatoka nikakuja Nairobi, nika last year mwezi wa tatu nikakuja nikakutana na jamaa mwingine.
Ehe, endelea.
Sasa hapo ndio huyu jamaa akakuja akanipenda. Alikuwa tu nimetoka Western na niko tu huku Nairobi, lakini pia bwanangu akakuja akachana na huyo bibi. Sasa ikawa pia yeye amekuja sasa tukae pamoja.
Sasa hapo uko Nairobi, uko na mwanaume anakupenda Na yule bwanako pia amekuja Nairobi anataka muendelee na maisha.
Na uko na bwanako.
Sasa ajui niko na boyfriend.
So ulikuwa unajihusisha kimwili na hawa wote wawili?
Kabisa.
So as we speak right now, mami, uko na boyfriend ama uko na huyu mume wako?
Sasa saa hii niko kwa bwanangu. Sasa ndio nikakuja kupata mtoto last year, but sijamwambia si wake.
Oh, last year ulipata mtoto lakini mimba si ya mume wako.
Eh.
Mimba ni ya nani?
Ya huyu boyfriend.
Oh, so bado uko na huyu boyfriend?
Eh, bado tuko na yeye, lakini huyu bwanangu ajui.
Na umekuwa ukijihusisha kimapenzi na mwanaume mwingine bila kutumia kinga na huku uko na mume wako.
Eh, hata nikikasirika huwa namwambia siwezi sahau kitendo juu unajua wakati bibi alirudi ilikuwa tu kanyumba kadogo, kama anasema hiyo nyumba ndio tunashare yeye, mimi na huyo wife mwingine.
So in short ulitafuta boyfriend kwa sababu ulikuwa umemkasirikia mme wako.
Eh.
Ukaamua kumpea upate ujauzito kwa sababu umekasirikia mume wako.
Ulikusudia kuzaa na huyu boyfriend ama imetokea bahati mbaya?
Ni kitu tulikuwa tumeelewana, hata yeye alikuwa amesema ako serious, anaweza nichukua nikuwe bibi yake.
So ulikuwa unataka kuzalia huyu boyfriend ndio umsikilishie bwanako uchungu, eh?
Eh.
Na huyu boyfriend anajua mtoto ni wake?
Eh, kabisa.
Na anakutumia pesa za matumizi za mtoto?
Hala hasha.
Hatumi, eh?
Hawezi.
Kwa hivyo mtoto analelewa na nani? Mtoto analelewa na bwanako?
Eh.
Na bwanako ajui mtoto si wake?
Ajui.
Na toka umejifungua bado uko kwenye mahusiano na boyfriend?
Eh, hata tunaongeanga, namwambia mtoto anahitaji kitu kidogo, anatuma ile yenye amepata.
Na huyu boyfriend anajua umeolewa?
Nilikuwa nimemwambia, sasa ikabidi pia nimemficha.
Kwa hivyo unamficha lakini anajua umeolewa.
Eh.
Na bado mnakutana kimwili?
Eh, huyu boyfriend ubomozi mnafanya, eh?
Hapana.
Oh, sahi hamfanyi.
Saa hii amehamia Nakuru, anafanya huko kazi lakini anakaa huku Nairobi.
Eh.
Sasa ni last month alitaka kuona mtoto, nikamwambia ni sawa, tutakutana mahali fulani.
Lakini hamjakutana.
Bado.
Ungepewa opportunity ungeendelea kuwa na mahusiano ya kimwili na huyu boyfriend na mume wako at the same time?
Hey, hapana, juu sasa mahali penye nimefikia naona nisimhurt sana juu yeye amegharamika bili ya hosi hadi saa hii.
Oh, bwanako.
Eh.
Na anampenda mtoto?
Kabisa.
Kati ya bwanako na huyu boyfriend unampenda nani?
We, unajua inafikanga mahali huyu bwananga ananikasirisha, narudi nawaza huyu boyfriend, na huyu boyfriend pia nikiangalia hata kugharamika, sasa inabidi tu nimerudisha mawazo kwa huyu bwana.
Hujatujibu. Kati ya hawa wanaume wawili unampenda nani?
Unampenda nani? Maana wapo wote kwenye maisha yako na wewe ndio umewaruhusu. Kati ya wanaume wawili unampenda nani?
Boyfriend.
Hey.
Na kati ya boyfriend na your husband, nani ambaye ni mzuri katika mchezo wa huba huba mahaba? Nani anaupiga mwingi jamani?
Bwana.
Oh, bwana ni mchezaji, ni Messi.
Eh.
Alafu boyfriend ni kama Kama Bukayo Saka.
Ronaldo.
Sasa yeye unajua kazi ndiye anashikanishanga kazi, sasa ndiyo inafanya hata tuko pamoja saa hii sana.
Oh, huyu boyfriend, eh?
Eh.
Na hauna wasiwasi siku moja mume wako atakuja jua kwamba huyu mtoto si wake?
Hawezi jua juu unaona wakati wenye nimekuwa kwao
Eh.
nilikuwa nimechukua family planning nikakuja nikatoa.
Eh.
Sasa a few months, tuseme tu ni mwezi mmoja ndio nikatokanga huko kama nimekasirika, ndio tukakuja tukakutana. Sasa unajuanga tu mimba ni yao.
Ah, na ukiangalia mtoto amefanana na nani?
Baba ya boyfriend. Si bwana.
Na bwana hajawahi usema uliza mbona huyu mtoto
Hii pua mbona sifanani na ya kwetu?
Ili sikio mbona refu kidogo. Bwana hajawahi kuuliza maswali kama haya?
Hajaiuliza, anajuanga tu mtoto ni wake. Hata majina baba boyfriend alitoa majina ya baba huyu bwanangu akatoa majina ya kwao. Sasa ikabidi nimempea jina majina ya kwa kina bwanangu.
Sasa mami, nikuulize.
Yes.
Boyfriend angekuwa karibu na kuambia kwamba sasa hivi anataka kidogo mkutane kimwili.
Eh, ungekubali?
Ungekubali?
Hapana.
Akuitie pesa ya Pampers.
Akuambia kwamba njoo nikufanyie shopping, nikupe kama 5,000 hivi za wewe kujishikilia na pia kupe kingine tano za matumizi ya mtoto, kwa kifupi akupe kama 10K hivi, utakubali eh?
Asiwezi.
Okay.
Una miaka mingapi?
Sasa naelekea 26 years.
26 eh?
Eh, niko na 25.
Mami, tungekurai kwamba stick with your husband eh?
Hello?
Tungekurai kwamba jamani kwama na mke mumeo that is.
Kwama na bwanako, kama na mume wako.
Nimpende mume wangu?
Eh, mpende mume wako ama wewe atakupenda boyfriend?
Hapana, nampenda huyu bwanangu, lakini ni kitu yenye nilifanya kwa hasira.
Sasa unajutia?
Kabisa.
Pole, yalishatokea, bora tu asijue, maana akijua kutakuwa na ngoma hapo.
Hapo kutakuwa na moto, mofaya.
Sasa Unaona mahali penye inakuja na nachukua hiyo hati yenye inaniweza niumiza. Sasa naongeanga na huyo bibi yake.
Oh, anaongea na the ex-wife.
Eh,
Walikuwa na watoto?
Mmoja tu.
Na si labda hiyo ndo sababu wanaongea.
Ah, si labda ndo anataka kujua mtu huyu anaendeleaje. Kwa hivyo akiongea na huyo ex wife na wewe unaongea na boyfriend.
Unakasirika.
Inabidi sasa nitafanya nini?
Kwani unashuku wana they do more than talking, wanakutana kimwili?
Si kukutana, lakini unajua huyu pia akikuja, amekuja nyumbani inabidi wamekutana. Sasa kitu inanikasirisha sana.
Oh, so unashuku wanakutana, si ndio?
Eh.
So akirevenge kule, we una revenge huko.
Eh, wewe unatafuta boyfriend unamwongelesha.
Eh.
Na unajua mnajiweka katika hatari ya kupata magonjwa na kusambaziana, maana wewe uko na mtu pembeni, mume wako ako na ex-wife.
Ex-wife.
Ex-wife lazima kuna mahali kuna mtu anafanya ubomozi. Hiyo ni chain ya watu wangapi? Huyu boyfriend wako huyu ni kijana, he's young. He must be having someone on the side as well. Kwanza mjakutana for a while, lazima kuna ako na kamtu pembeni. Mnaona hicho ni chama cha watu ambao wanasambazana ugonjwa.
Hiyo ni chain.
Nilimwambia kuwa na msimamo, pia mi nitakuwa na msimamo.
Nani huyu? Nani huyu akuwe na msimamo? Mume wako?
Eh.
Ah.
Kwa hivyo kama bado hana msimamo na wewe na boyfriend munaendelea na mazungumzo.
Ubomozi kwa mpigo.
Eh. Eh.
Eh.
Aya, sikiza Sizikwi nayo upate ushauri.
Sikiza maoni eh?
Hey. Ai, asiwe.
Sizikwi nayo.